Ninayo ndoto, Songea mpya inakuja. Ninayo ndoto, haijalishi nafungwa, haijalishi na kesi, haijalishi na bezwa, haijalishi na dhihakiwa, ninayo ndoto. Wanadhihaki wapo kwenye misheni yao, maana kuna wakati ukiwa na ndoto lazima watokee kudhihaki. Ndoto bila kutokea kudhihaki huwa haitimii. Watu wanaosaliti wapo kwenye misheni yao. Yuda alimsaliti Yesu, yupo kwenye misheni yake, maana ilikuwa ni lazima ili atimize ndoto atokewa kumsaliti na atokewa kumkana mara tatu. Nasema hivi, kwenye misheni yako usiangalie wanaokubeza, waacha waongee, na wao ni miongoni mwa watu ambao wanaing'arisha ndoto yako. Ni lazima waongee, ni lazima usaliti uje, ni lazima wakukane, lazima wakucheke, lazima wakudhihaki. Yote unayopitia ni lazima. Unajua ndoto na hayo mambo ndio inaendaga. Hayo mambo ni kama njia ya ndoto kuendelea na safari. Kama hayatokei, manake ndoto yako inasimamia hapo hapo. Ujasiri wa kuendelea kupambana unatokana na vile tunavyoonekana kwamba tutashindwa. Ujasiri wa kuendelea na safari unakuja mara baada ya watu kukushika shati nyuma. Unapokuwa unaenda na huyu anakuachia kidogo kidogo, unaamini, unapata ushuhuda kwamba Bwana aliyeniokoa kipindi nimeshikwa shati pale ndiye atakayeniokoa nyakati hizi pia. Unaenda kwenye ndoto yako.